Viva! Comrades, viva! Viva!
Na mtazamaji, baada ya zaidi ya masaa 12 akiwa kizuizini, Okiya Omtatah hatimaye amefikishwa mahakamani siku ya leo kwenye mahakama ya Milimani pale jijini Nairobi. Okiya Omtatah alikamatwa hapo jana mwendo wa saa 7 akifanya maandamano kule jijini Nairobi pamoja na wanaharakati wengine, na amekuwa chini ya ulinzi wa maofisa wa usalama ama amekuwa kizuizini. Na akiwa pale kizuizini, cha kushangaza mtazamaji wangu, wale maofisa wa polisi hawakuwapatia ruhusa wale marafiki wa Okiya Omtatah waweze kumuona, licha na kuwa Okiya Omtatah alikuwa bado ni mgonjwa na alikuwa anatumia madawa. Wale maofisa wa polisi hawakupeana ruhusa Okiya Omtatah aweze kuonekana, na ameonekana leo baada ya baadhi ya viongozi wa upinzani kujitokeza kama vile Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni. Wao ndio wamefika pale siku ya leo wakitaka kujua Okiya Omtatah yuko wapi, na hatimaye wamempata ya kwamba amezuiliwa pale kwenye mahakama ya Milimani ambapo atakuwa anafunguliwa mashtaka siku ya leo baada ya kukamatwa kwenye maandamano hapo jana. Na vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, wamekuwa macho, wamekuwa wakitaka haki ifanyike kwa Okiya Omtatah pamoja na wale wanaharakati wengine wa kutetea haki za binadamu hapa nchini Kenya ambao walikamatwa wakiandamana hapo jana kupinga visa vya utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Okiya Omtatah siku ya leo atakuwa anafikishwa pale kwenye mahakama ya Milimani na atakuwa ameandamana na wale mawakili wake na John Khaminwa, lawyer Ndegwa Njiru, Martha Karua ni baadhi ya mawakili ambao watakuwa pale Milimani siku ya leo ili kusikiza ile kesi dhidi ya Okiya Omtatah. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kutazama ujumbe kutoka kwa Martha Karua ambaye alishangaa sana vile ambavyo maofisa wa usalama hawakutaka yeye amuone Okiya Omtatah akiwa na wale wenzake hapo jana. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Now, we have been to the office of the Deputy OCPD Gigiri. His name, the way I have read it, is Alata. The man, he is pleasant, he entertained us, but he is terrified of his job. Okay?
Yeah.
A simple thing like allowing us to see Okiya Omtatah, senator, Kiongozi, he cannot make. He's been trying to call the OCPD, Mr. Sicharan, if I can pronounce correctly, who has informed him, according to the way he has told us, that he is on the way coming. You do not need an OCPD to see somebody detained at a police station. Even the person at the report office can do that. We have Okiya's brother with us, and you can see we have senior counsel, our very, very senior Dr. Khaminwa. I am here. There is Jiron Ndegwa. There are several lawyers. And then there is Omtatah's brother, who is having medication. Where is the brother in that medication?
You should take it.
Ebu simama hapa uonekane. Because you see, they needed to allow us to see him as his lawyers and to allow his brother here to give him medication. Even that has to wait from the OCPD. And I'm telling them we are not their prisoners. Detaining us here for that long, waiting for one person to come, is actually something that is very distasteful. And we are telling William Ruto, you have reduced this country to a banana republic. That you arrest people. I'm wondering for what offense Omtatah is in here and the others at Central. Is it an offense to be a Kenyan? Because all they were doing is exercising their rights. Kenyans must harden their resolve. We must fight this together, and we must all understand that we have one common enemy, William Ruto and his regime. All the effort he has wasted today, battering people, mistreating them, we even do not know the state or condition of Omtatah and the others detained at Central because they were manhandled, they were dragged on the road.
So we do not know their state. They may be requiring medical attention. Yet we are being denied the permission, or rather, to see them, access. And access is a constitutional right. Access to a lawyer, access to family, access even to friends, you know? Or is it detention without trial all over again?
It is detention.
We must harden our resolve. We must fight this together and exercise our sovereignty to show William Ruto and his regime Kenya belongs to us all, not to him and his cartels. And also to thwart his graduation into a full dictator, because he's trying to emulate his neighbor here in Uganda. What we feel, what I personally feel as a lawyer, Omtatah is not under arrest. He has been abducted. Because if you are being kept incommunicado, then it's an abduction. Yes. It's not an arrest. So all the 15 or odd number or whatever other number, because we do not even know how many are in custody. Those are now abductees, adding on to the very reason of the demonstration. William Ruto, you will have to release the abductees. Otherwise, we are going to act. Be sure that we will act. That's all I have to say.
Maji, hivyo ndivyo hali ilikuwa, lakini sasa hatimaye maofisa wa usalama wamethibitisha ya kwamba Okiya Omtatah yupo salama na amefikishwa kwenye mahakama ya Milimani siku ya leo, ambapo kesi yake itakuwa inasikizwa pamoja na wale wanaharakati wengine ambao walikamatwa hapo jana wakiandamana pale jijini Nairobi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari za Okiya Omtatah vile ambavyo mahakama itaamua siku ya leo, na habari zingine za maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yanaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Kumbuka mtazamaji wangu, bado wale vijana ambao walitekwa nyara bado hawajaonekana, na siku ya leo mahakama hapo jana ilikuwa imemwamurisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ahakikisha kwamba wale vijana wameweza kuachiliwa chini ya masaa yasiyozidi 24, la sivyo ajiwasilishe pale mahakamani na kuelezea hawa vijana walipotelea wapi. Kabla sijatamatisha mtazamaji, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike na kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.